Wasikilizaji, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Basi tutaenda kufuatana vizuri, sababu ujumbe ambao tunaleta itakuwa ni sehemu nyingi sana, lakini tutajitahidi sawa na jinsi Mungu atakavyotuongoza ili kwamba watu wa Mungu wapate kujua siri nyingi ambazo zinaweza kusababisha mtu akajua jinsi atakavyotembea, jinsi atakavyozifanya kazi kwa huyu wakati wa siku za mwisho. Maana tunaishi wakati mgumu ambao watu wengi wanashindwa kuelewa namna wanaweza wakaishi katika maisha ya kiroho. Basi pasipo kukawia, kwa majina mimi ni mtumishi wa Mungu Christal Timothee, nikiwa hapa Bujumbura. Basi ninawatakia amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi kwa wale wote watakaonifuata. Na mbele ya yote tutaenda kwanza kuomba Mungu. Tunakushukuru Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunasema asante na shukrani kwa ajili ya upendo wako mkubwa ambao umejalia neema hizi roho ambazo zitakazosikia ujumbe huyu. Yesu, tunakusihi, maana ulisema kila aliyekuwa na sikio na asikie maneno ambayo Roho wa Mungu anaambia makanisa. Yesu, ninakusihi kwa hao wanaosikia uwajalie neema kuelewa maneno haya. Uwajalie neema kuwa na masikio ya kusikia ujumbe ambao utauleta kwa siku ya leo, ili kwamba watu wa Mungu wapate kujua namna wanaweza kasimama na namna wanaweza katembea ili wapate kupendeza kwa wakati huyu. Tunachopinga ni makusudi ya shetani kwa jina la Yesu Kristo. Kila silaha ambayo shetani anaweza kaitumia ili watu wa Mungu wasiweze kusikia yale ambayo nataka kwamba wanaweza wakayajua, vishindwe kwa jina la Yesu Kristo. Acha Roho wa Mungu apate kuwa ndani yetu ili azifanye kazi sawa na mapenzi yako kwa jina la Yesu Kristo tunasihi hivyo. Amena. Omba Mungu, tunaweza sasa tukasoma neno la Mungu ambalo litatuongoza mwanzo wa hiki kipindi. Kama jinsi nimesema kwamba tutakuwa na sehemu nyingi sana, tutaanza kusoma kwanza somo la kwanza. Tusome katika kitabu cha Nabii Isaya. Tunasoma kitabu cha Nabii Isaya sura ya 55, tunaanza mstari wa 6 mpaka mstari wa 8. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Mtafute Bwana angali anaweza kupatikana, mumwitie angali yeye ni karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mafikira yake. Na arudi kwa Bwana, naye atamrehemu, na kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa kabisa. Maana mafikiri yangu si mafikiri yenu, wala njia zenu si njia zangu, Bwana anasema. Amena. Tumekwisha soma neno la Mungu, tutafuatana sasa vizuri ili tuweze kujua mapenzi ya Mungu ni nini kwa wakati huyu. Sababu ninachojua watu wengi katika hiki kipindi wako wanashindwa kujua namna wanaweza wakamtumikia Mungu au namna wanaweza wakaishi wakajua kwamba wako katika njia ya kweli. Sababu kwa hizi siku ambazo watu tunaishi, kuna mchanganyiko, kuna kupapasa, kuna kutokujua njia ya kweli ni hipi, sababu njia zimekwisha kuwa nyingi sana. Sasa hiki kipindi kama jinsi nilivyosema kitakuwa na sehemu nyingi. Hii ni sehemu ya kwanza ya hiki kipindi ambacho tunawaletea mafundisho ambayo yanafundisha watu kujua wakati huyu namna watakavyosimama katika mapenzi ya Mungu, pasipo kuzania au pasipo kupapasa au pasipo kuwa na mashaka ndani ya moyo, Sababu kuna watu wanaishi lakini wana mashaka, ili sababu hawajui ni ipi njia iliyo ya kweli, na hajui kwamba njia iko ndani ndiyo iliyo ya kweli. Ndiyo maana tutafatana vizuri kwa huyu nabii, kwa maneno aliyesema hapa. Nabii anaambiwa na Mungu maneno atakayoambia wana wa Israeli, lakini leo si wana wa Israeli. Ndugu msikilizaji unayenisikia, labda unaweza kuwa wewe ni Mtanzania, labda unaweza kuwa wewe ni Mkongomani, labda unaweza kuwa ni Mnyarwanda, labda unaweza kuwa Mkenya, labda unaweza kuwa Msauza, labda unaweza kuwa Mwamerika, kulingana na kwenye Mungu alikuweka. Lakini tunapaswa kujua ni ipi iliyo njia ya kweli, au namna tunavyomtumikia Mungu. Je, tuko katika njia ambayo Mungu anaikubali? Hapo ndipo tutaanzia katika hizi sehemu. Kama jinsi nilivyosema hapo mwanzo, sehemu zitakuwa nyingi. Tutajitahidi sawa na jinsi Roho wa Mungu atakavyotuongoza, ili kwamba watu wapate kujua siri za kiroho, siri ambazo zinaweza kusababisha watu wakaishi katika maisha ya kiroho. Basi tunasikia hapa nabii anasema hivi, aseme tafuteni Mungu maadamu anapatikana. Tumtafute Mungu kwa wakati bingali vinawezekana, kwa Kiswahili ya Kongo. Sababu gani huyu nabii aliambiwa na Mungu wamtafute ingali inawezekana, maadamu anapatikana? Hapo tutajifunza neno kutafuta Mungu. Sababu tunaposema kutafuta Mungu, watu wengi wanaweza wakajiuliza kulingana na kazi anazozifanya katika dhehebu, akajua yeye amekwisha kumpata Mungu. Sababu neno linapokuja kutafuta Mungu inamaanisha haujampata Mungu. Sasa watu wanaposikia maneno kama haya, asikie mahubiri anakuja kumwambia kutafuta Mungu, anajidai katika roho, anaona kama haiwezekani, mimi niko mwatua fulani, mimi niko mchungaji, sijui mimi niko mwimbaji, haya maneno labda ni ya wapagani, haya maneno labda ni ya watu wasiomjua Mungu. Lakini unaweza ukajidanganya ndugu mpendwa, mtu anaweza kawa mchungaji ila hajamtafuta Mungu. Mtu anaweza kawa mwimbaji ila hajamtafuta Mungu. Mtu anaweza kuwa sijui ni mhubiri lakini hajamtafuta Mungu, au iko anamtafuta lakini hajampata. Sababu ni maneno mbili tofauti. Kuna kutafuta Mungu na kujua kama je, ushampata Mungu? Bwana atusaidie sana. Sasa tunasikia neno la Mungu linatushauri kwamba tumtafute Mungu maadamu anapatikana. Kwa sababu gani? Watu wengi kwa hiki kipindi, kama jinsi nilivyosema hapo mwanzo, kuna mchanganyiko ambako katika dunia kwa hizi siku za mwisho, ndiyo inasababisha watu wanashindwa kujua kwamba wameshapata Mungu au kwamba wanaweza kumtafutia Mungu wapi. Sababu kuna wale ambao uko namtafuta Mungu ila hawajampata. Bwana tueleweshe hapo. Na kuna wale wengine ambao wako wanajitahidi jinsi wezekanavyo, wanawazia labda wamekwisha mpata Mungu, lakini bado sivyo ilivyo. Sasa ndugu mpendwa, Mungu amenituma katika hiki kipindi watu waeleweshwe, wajue kazi gani shetani kwa naifanya katika wakati huyu ambayo inasababisha watu wanashindwa kujua kwamba wana Mungu au kwamba hawana Mungu. Ndio sababu unifuate vizuri ili kwamba tupate. Tutajitahidi twende polepole ili kwamba watu sasa wapate kujua. Patakuwa ni hatua mbili. Kuna watu ambao katika dunia ambayo tunaishi, kwa maisha wanayoishi, wanawazia labda wana Mungu kulingana na kazi wanazozifanya katika madhehebu. Sababu ni reverend, sababu ni mchungaji, sababu ni mwalimu. Ile inamfanya kujua kama yeye hili neno haliwezi likaja juu yake.
Hiyo itakuwa ni kundi la kwanza. Kisha kuna ingine kundi ambayo iko inatafuta Mungu, lakini hawajui wanaweza wakamtafutia wapi. Hizo ni sehemu mbili za watu ambao wako katika dunia ya siku za mwisho, hawajui. Manake watu wako wanafanya kazi za Mungu, inawafanya kuwazia juu ya kazi anazozifanya. Shetani anamdanganya kumwonyesha kama yeye hili neno haliwezi likamsaidia, sababu yeye anazifanya kazi za Mungu. Bwana atupe kuelewa. Kisha na wengine kwa hiki kipindi wanapotazama kwenye dunia inafika, wanapotazama maovu yako yanafanyika katika madhehebu, mtu anashindwa kujua anaweza kaenda wapi, sababu akili za wengi wanajua anapohitaji kumtafuta Mungu atangani dhehebu gani anaweza kaenda ingia. Kama ni alikuwa Muislamu atawazia labda chende tafuta Mkatolike. Kama alikuwa Mkatolike anawazia labda chende tafuta Mwaporo. Kama ni Mpentekote anawazia labda nde Muadventiste. Kama alikuwa Muadventiste mwingine anawazia labda nitafute katika Mashahidi wa Yehova. Manake watu wanaishi katika huyo mchanganyiko. Ndio sababu Bwana anahitaji kwamba siku ya leo kwa hii sehemu ya kwanza watu wajue ni wapi wanaweza kumtafutia Mungu, na wale ambao wanawazia labda wana Mungu lakini hawajampata wapate kujua kumbe niko mchungaji lakini sijapata Mungu. Bwana atusaidie sana. Kwa hili kundi la kwanza ambalo nimesema kwamba ni watu wanawazia wamekwisha kuwa na Mungu lakini sivyo ilivyo. Hapo tunasema wachungaji, tunasema wale ambao ni waombaji, wale ambao ni manabii. Hayo yanawafanya kuwafanya kuwa vipofu ili wasielewe. Lakini kama mtu hajakuwa na ufunuo wa kitu fulani, anaweza kafanya kazi akawazia kuna wito wa Mungu, labda kuna vyenye alijuaka, kumbe kuna vyenye hauyajua. Sasa unifuate vizuri ili kwamba labda kuna lenye unaweza ukaelewa utakapojipima kama mtumishi wa Mungu, kama mchungaji, kama sijui kiongozi wa fasi fulani, ujipime uangalie, je, kulingana na huyu ujumbe nimekwisha jua Mungu au sijamjua Mungu? Basi tukifata sasa neno la Mungu linasema hivi. Huyu nabii anasema tafuteni Mungu maadamu anapatikana. Kisha anaonesha namna ambayo inaweza ikasababisha kuonesha mtu kama amemtafuta Mungu akampata. Anasema kwamba aseme mtu mbaya aache njia yake na mtu asiye haki aache mafikira yake. Unasikia nabii anasema hivi, aseme mtu mubaya aache njia zake. Kuna watu wanaoishi katika dhehebu, kuna watu wanaishi katika madini mbalimbali, lakini ni watumishi, ni wachungaji, ni waombaji, lakini ni mabinti ambao wanajidai kwamba wameokoka, lakini unajikuta kuna njia ambazo wangali wanazitembelea zisiyofaa, njia ambazo wanazitembelea zisiompendeza Mungu, njia ambazo wanazoziishi wanajua hiki hakimpendezi Mungu, lakini anakiishi ndani na huku akijua kwamba hiki kitu hakimpendezi Mungu, hiki kitu kinaweza sababisha kesho nikitoka katika mwili naweza nikakosa mbingu. Sasa huyo mtu kisha kesho anapomuuliza, je, wewe ni Mkristo? Anakuambia ndiyo, mimi nimeokoka, mimi nimebatizwa mwaka fulani, mimi ni mwimbaji katika kisima cha Bethsaida, mimi sijui ni mwombaji wa kanisa fulani. Manake ile kazi anaifanya inamfanya kuwa kipofu, asielewi, awazie kwamba ana Mungu, kumbe hana Mungu. Sababu neno la Mungu nasema hivi, mtu mubaya aache njia zake. Nakwambia hivi, mchungaji unayenisikia, mwombaji unayenisikia, ukiwa ni nabii, ukiwa ni mwimbaji, ukiwa na cheo fulani katika dhehebu, hiyo haiwezi kasababisha kukuonesha kama una Mungu. Sababu ukijua kama kuna njia mbaya ambayo inaweza ikasababisha kesho ukakosa mbingu, ndugu mpendwa, tafuta Mungu.
Ndio maana nimesema hivi, neno ambalo limekuja usiwazie kwa sababu wewe ni mchungaji, manake hili neno lilikuja kwa wale wasiomjua Mungu. Hapana, sababu kuna mapasta, kuna waombaji, kuna wachungaji, kuna walimu ambao wanaishi wanawake zaidi ya mmoja. Kuna watu wanaishi katika dhambi, anajua hiki si mapenzi ya Mungu, anaishi katika njia zisizofaa, lakini huku anajifariji ni mtumishi wa Mungu, huku anajifariji ni mwombaji, huku anajifariji ni mwalimu. Hiyo tu inamuonesha kama mimi tayari nimekwisha kumjua Mungu. Bwana akusaidie sana. Ndugu mpendwa, unisikilize vema. Nimesema hivi, katika hili kundi hapo wengi wako wanajidanganya, sababu neno la Mungu linatuonesha hivi, mtu mubaya aache njia yake. Kama una njia ambayo isiyompendeza Mungu, Mungu akisha kujulisha, kama ni katika ndoto, kama ni katika hili neno unalolisikia, kama ni katika unabii, kama ni katika andiko, ukishajua hiki hakimpendezi, ingawa uko mwombaji, acha. Hiyo ndiyo kumjua Mungu. Ndio siri ya kwanza ya kumjua Mungu. Ndio sababu naweza nikasema kwa hili kundi la kwanza, watu wengi wasijidanganye au shetani asiwadanganye kuonesha kwamba ninyi mmekwisha kuenea, kumbe haujamjua Mungu. Sababu gani? Sababu ya njia unazozipitia zisizofaa. Kumbe tutaenda sasa kujifunza kundi la pili nalo ni namna gani wako wanamtafuta Mungu lakini hawajui watamtafutia wapi. Nilivyosema, katika kundi la pili ni watu ambao juu ya mchanganyiko ambao unaishi katika dunia wanashindwa kujua watamtafutia Mungu wapi, lakini wana wivu ya kumtafuta Mungu kikamilifu kikweli kweli, lakini wamtoe wapi au wamtafutie wapi? Neno la Mungu linasema hivi, maana mafikira yangu si mafikira yenu, wala njia zenu si njia zangu, Bwana anasema. Hapa kama jinsi nilivyosema, ni kundi mbili, watu ambao wanawazia wana Mungu lakini hawana Mungu, na wengine ambao wako wanajitahidi kumtafuta Mungu lakini inashindikana kujua njia ni ya wapi. Lakini Bwana akasema hivi, mafikira yenu si mafikira yangu. Haleluya. Sababu gani? Watu unakuta mtu anawazia labda juu ya kuishi katika dhambi siku nyingi, acha nende batizwa katika dhehebu fulani. Hayo ni mafikira yake. Bwana tusaidie sana. Mtu anawazia katika miaka aliyoishi katika ndoa isiyokuwa yake, labda acha nifanye hivi, labda nende kwa mtumishi fulani au nende katika dhehebu fulani, wataniruhusu niingie, wataniruhusu nibatizwe, wataniruhusu nifanye kazi. Hapo ingali mafikira ya mtu iko anawaza amtafutie Mungu wapi. Mwingine anawaza labda juu aliona katika dhehebu anayoishi au inaishi karibu yake, aliona walipigana, aliona watu ambao wanaishi kama wapagani, anasema mimi nikitaka kuokoka nitaenda katika dhehebu fulani. Hapo ingali mafikira, hayakuwa mawazo ya Mungu, hayakuwa njia za Mungu. Yeye anawazia njia ya kweli ni Pentekote. Anawazia mtu akitaka kuamini kikweli kweli atakuwa Mwadventiste, labda anawazia akitaka kuamini kikweli kweli atakuwa Mprotestant, anawazia labda atakuwa Muislamu, labda juu anataka kumtumikia Mungu atakuwa sijui katika reveye fulani. Hayo ingali ni mafikira, lakini hayakuwa ndiyo njia ya Mungu, hayakuwa ndio mafikira ya Mungu namna watu wanaweza kumtafuta Mungu. Ndio sababu ndugu mpendwa, unisikilize vema. Neno la Mungu linasema tumtafute Mungu maadamu anapatikana. Lakini ni wapi watakaomtafutia Mungu? Je, ni katika Islamu? Je, ni katika Katolike? Je, ni katika Uporo? Je, ni katika Adventiste? Je, ni katika dhehebu gani ili watu wampate Mungu? Sababu kila dhehebu inajua na inafundisha kwamba eyo ndio iko munjia ya kweli. Sababu dini ni neno, maana yake inamaanisha Ni njia ambayo inaelekeza mtu kwa Mungu. Sasa dhehebu ziko nyingi, dini ziko nyingi, ni kumaanisha kwamba njia za kuelekeza watu kwa Mungu ni nyingi, lakini katika hizo njia ni ipi iliyo ya kweli? Je, ni Katolika iliyo ya kweli inaweza ikasababisha ikatufikisha mbinguni? Au ni Pentekoste ambayo inaweza tufikisha mbinguni? Au ni Rhema Church inaweza tufikisha mbinguni? Au ni Adventiste? Au ni mashahidi ambao inaweza katufikisha mbinguni? Ni njia ipi iliyo ya kweli ambayo inaweza ikatufanya tukamjua Mungu? Ndugu mpendwa, hapo usifikirie sasa vyenye kuna wazia njo jinsi unaweza ukamtafuta Mungu. Haiko ndivyo ilivyo. Ndio sababu nilisema hivi, watu wanaishi katika mchanganyiko sababu wanashindwa kujua Mungu iko wapi. Lakini kama tukitafutisha sasa katika roho, Bwana ni roho, Mungu ni roho, haiko mahali fulani ambapo unaweza ukamtafutia Mungu. Kumtafuta Mungu kwa kwanza ni kutubu, kuacha, kubadilisha, kujua hizi njia ambazo niko ninazipitia haiko njia za mzuri. Hiyo kwanza njia ya kwanza. Sawa na jinsi neno la Mungu lilisema, mtu mubaya aache njia yake mbaya na mtu asiyekuwa na haki aache. Hiyo njia inaweza kasababisha mtu kumtafuta Mungu. Manake kujua kwanza hivi vyenye ninaishi ndani, hii uzinzi ninaishi ndani, huyu wezi ninaishi ndani, hii sijui chuki ninayo, sijui uadui unao, hivyo kwanza unaviacha. Hiyo njo ya kwanza inasababisha kuonesha mtu kama anamtafuta Mungu. Lakini mafikira ya watu si hivyo. Mafikira ya watu ni wapi ninaweza nikaingilia? Je, mtu anajiuliza aende wapi? Sababu gani? Anahitaji amtafute Mungu, lakini hajui ni wapi anaweza kumtafutia. Sababu sawa na jinsi neno la Mungu linavyotuambia, aseme mafikira yenu sio njo mafikira ya Mungu. Manake mawazo ya watu jinsi wanavyowaza, watu wako wanawaza kama kumtafuta Mungu ni katika dhehebu fulani. Manake juu anaishi maisha ya upagani, anawazia labda katika dhehebu fulani akiingia naye dimanche, Sunday, kama ni Saturday anaingia, kama taingia siku ya dimanche, maana anawazia ile siku, maana naye anaingia awe Mkristo. Maana pale anawazia kwamba anamtafuta Mungu, kisha anajitahidi jinsi iwezekanavyo abatizwe naye awe Mkristo. Hiyo ingali mafikira, maana ya kuwaza kama Mungu iko katika dhehebu fulani, Mungu iko katika reve fulani, Mungu iko katika sijui chumba maombi fulani, yale yangali mafikira. Lakini Mungu anasema hivi, mafikira yenu sio mafikira yake. Jinsi watu wako na waza kwa hiki kipindi kwa kumtafuta Mungu, haiko ndivyo Mungu unaweza ukamtafuta. Njia ya kumtafuta Mungu, ndugu mpendwa unanisikia mahali pote ulipo, sikilize, njia ni hii. Uende utafutishe kila njia ambayo unayoipitia, maisha unayoishi, kama ni ya uzinzi, kama ni ya uchawi, kama ni ya kuendea wafumu, kama sijui ni ya uadui, kama sijui ni ya wizi, yale maisha uyaache, utubu, uache. Manake kuacha kujua mimi hizi njia niko ninazipitia, nahitaji kwamba nitamtumikia Mungu. Njoo kumtafuta Mungu kwa kweli. Sababu lisikia neno la Mungu lisema hivi, maana aseme mtu mubaya aache njia yake. Njoo neno la Mungu linavyosema. Lakini watu gisi wako wanatafuta haiko ndivyo wanapashwa kumtafuta. Lakini ndugu mpendwa, nakushauri tubu zambi, acha njia zako mbaya. Kama unajua ni uzinzi, kama ni wizi, kama ni chuki, kitu chochote unachojua hiki si kweli, hiki si mapenzi ya Mungu, ukiache. Sababu kuna wakati unaweza ukawazia kama Mungu yuko katika dhehebu fulani, kumbe sivyo ilivyo. Sababu gani? Unakuta unakuja katika dhehebu, una zambi fulani, una njia unazozipitia, lakini wanakuruhusu.
Na unaendelea kujificha katika waimbaji, unaendelea kujificha katika walimu, unajificha katika uombaji, unajificha katika sadaka, unajificha katika kutoa cha kumi. Manake pale unataka uoneshe kwamba unaanza kumtafuta Mungu, lakini haiko ndivyo Mungu anavyohitaji. Kwa hiki kipindi Mungu anatafuta kwamba watu watubu, waache njia mbaya, waache kila mwenendo usiofaa, waache kila mawazo yasiyofaa, kisha wamtafute Mungu, waombe Mungu. Sasa kuuliza Mungu, nataka nikutumikie, nitakuabudu namna gani? Bwana atusaidie sana. Kwa kumaliza, unifuate vizuri. Neno la Mungu ambalo Bwana alinituma nikwambie ni hili: tafuta Mungu maadamu anapatikana. Kwa wale wanaowazia kwamba wana Mungu, haiko sababu ni wachungaji, haiko sababu ni waimbaji, haiko sababu ni waombaji, huku wakiwa na kitu ambacho wanaishi wanajua kinaweza kikawakosesha Mungu. Mtu anaishi katika dhehebu lakini ana wake wawili. Mtu anaishi katika dhehebu, mume anayeishi naye si wake. Mtu anaishi katika dhehebu ni mchawi. Mtu anaishi katika dhehebu ni mwenda kuwafumu. Mtu anaishi katika dhehebu ni mwizi. Hiyo haiko kumtafuta Mungu, ndugu mpendwa. Na kwa wale ambao wanahitaji kumwona Mungu au kumtafuta, wajue watamtafuta namna gani. Mungu haiko katika madhehebu. Bwana haishi katika Katolika. Bwana haishi katika sijui Waislamu au Wapentekoste. Haiko ndipo wanaweza kumtafutia Mungu. Lakini kumtafuta Mungu, ndugu mpendwa, wende utubu zambi. Tafutisha ni kitu gani unachoishi ndani ambacho hakimpendezi Mungu, kisha ukiache, kisha utafute watumishi wa Mungu pamoja na kuomba Mungu. Mungu atakujulisha namna gani sasa utakapomwabudu. Ndio sababu ndugu mpendwa, nilitamani sana ujue, nilipenda kwamba utajua hili jambo, kwa sababu ni wakati wa siku za mwisho ambao kuna mchanganyiko, ambao watu wanashindwa, hawajui waende wapi, warudie wapi, waende wapi. Mtu yuko anaenda huku, anarudia huku, anaenda huku, anawazia kwamba huku ndio kwenye pako Mungu, kumbe Mungu haiko kule. Mungu kumtafuta ni kuacha zambi, kutubu zambi, kujitenga na kila kitu kisichofaa. Hapo ndipo kumtafuta Mungu kwa kweli. Ndio sababu nimesema sehemu za hiki kipindi ambacho tutaleta mafundisho kwa uongozi wa Roho ili watu wajue kwa huyu wakati namna watakavyoabudu Mungu. Hiyo itakuwa ni sehemu ya pili. Watu wafundishwe wajue sasa ni wapi Mungu alipo au ni wapi Mungu anapoishi. Hiyo itakuwa ni sehemu ya pili, lakini kwa hii sehemu ya kwanza, ndugu mpendwa, kumtafuta Mungu ujue kwamba ni kuacha dhambi. Hilo ndilo msingi wa watu wa kiroho, maanake ni msingi wa kumjua Mungu. Kama mtu hajaacha dhambi, haujamjua Mungu. Uwe mwombaji, uwe mwimbaji, uwe mwingia sabato, uwe mwingia siku ya Juma, hiyo yote haiwezi kasababisha Mungu akakujua. Lakini kitu utaenda kufanya cha kwanza mbele ya kujua namna utakavyoenda kuabudu au ujue Mungu anaishi wapi, anza kwanza kubadilisha, anza kwanza kutubu, uache kila njia isiyofaa. Hapo najua Mungu mtaenda pamoja. Basi ufunike macho mahali ulipo ili kwamba tuombe Mungu. Tunakushukuru Mungu Baba Mtakatifu uliye juu mbinguni, tunasema asante na shukrani kwa sababu ya neno hili ambalo umelileta kwetu na kwa wasikilizaji wote waliotusikia. Neno moja ninakusihi, ujalie msikilizaji neema ya kuwa na masikio ya kusikia, sababu kila wakati ulisema kwamba yeye aliye na masikio na asikie. Basi wajalie neema kuwa na masikio ya kuelewa mapenzi ya Mungu juu ya wakati huyu. Basi nakushukuru sababu najua utawafundisha mengi zaidi. Ni kwa jina la Yesu Kristo tunasihi hivyo, amena. Tunashukuru ndugu zetu wapendwa wasikilizaji, mlikuwa pamoja na mtumishi wa Mungu Christal Timothee. Basi kwa wale ambao watapenda kufuatilia sehemu zifuatazo za mafundisho haya, wanaweza wakatufuata kwenye ukurasa wa Facebook Christal Timothee, au kwa wale ambao wanaweza kawa na maswali wanaweza Wakatupigia simu kwa namba ya 257 75 85 00 62. Kwa Kifaransa plus 257 75 85 00 62. Mungu awabariki katika jina la Yesu Kristo.